مسلما ذكروا صل ربي على الهدي وشيعته وصحبه من لطيب قد نشروا وجاهدوا معه في الله
Bismillahir
وهاجروا وله أهوى وقد نصروا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tupo katika ufunguzi wa msikiti Masjidi Mariam hapa Kibada Kigamboni. Kwa hakika ni jambo zuri kuona kwamba msikiti huu umefunguliwa na alhamdulillah ni kituo cha ibada, ni kituo cha ilmu na ni kituo cha malezi kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kujenga misingi ya uchamungu na malezi ya kuandaa vijana katika namna ambayo inampendeza Allah, lakini kuwa na vijana wema ambao watasaidia taifa na ulimwengu kuwa mahali salama. Kwa hakika hivi sasa kulingana na hali ya dunia ilivyo, ni wakati ambao dini, msikiti na uchamungu unahitajika sana, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa hivi mtoto anaweza kumgeuka mzazi wake, mzazi anaweza akamuua mtoto wake, raia anaweza akamkashifu kiongozi wake, na kiongozi anaweza akamkosea mdogo wake. Kipindi hiki heka heka hizi na chokochoko na mambo yote haya hayawezi kutulia kama kuwa na dini. Kama kuna kipindi ambacho tunahitaji dini, tunahitaji watu wapate uchamungu na mafunzo ya Allah, wajue la haramu waliache, la halali walifanye, wajue heshima za Mungu, heshima za watu, haki za watu, wachunge damu za watu, wachunge heshima na ardhi za watu. Basi haya mambo wakati huu yanahitajika na yanapatikana katika dini. Wallahi niisihi jamii yote, kama unataka ubaki salama katika familia yako na mustakbali wako, basi hakikisha kuna kuwa na dini kuanzia kwenye familia ya, nafsi yako na familia yako. Kama unataka ubaki salama kwenye nyumba yako na makazi yako, basi tanguliza dini na tanguliza Mungu, ndio utapata salama. Lakini pia hata kama unataka utawale kwa usalama na hii dunia ili itawalike, basi tupiganie sana maadili na misingi ya dini. Wallahi, bila dini dunia hii itakuwa si chochote, kutakuwa ni sehemu ya kuwaka moto, kutakuwa ni sehemu ya adhabu kabla ya akhira, na tutashindwa kuishi. Kwa hiyo tunapotengeneza vituo kama hivi, maana yake tuna lengo la misingi ya kuhakikisha Mungu anajaa katika mioyo ya watu, kunakuwa na upendo, huruma, adabu na uchamungu, na kila mmoja anachunga haki na heshima ya mwenziwe, na kila mmoja anampa amani mwenziwe. Na tukifanya hivyo tutasalimika dunia na akhira, na nchi yetu itakuwa mahala pazuri zaidi pa kukimbilia.
Jina langu naitwa Kasim Hamisi Ali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Noble Group Foundation, taasisi ambayo imejenga huu msikiti tunaouona hapa, Masjid Mariam, na leo ndio ufunguzi wake wa msikiti huu. Malengo ya kujenga msikiti huu ni kuwa na kituo cha elimu kikubwa. Hapa tutaendesha misikiti, ibada zitaenda kama kawaida, lakini pia tutakuwa na madrasa kwa ajili ya watoto, tutakuwa na madrasa ya kina mama, tutaendesha darsa za wazee, watu wazima, lakini tunataraji inshallah katika eneo hili lililobaki kujenga kituo kikubwa kwa ajili ya tahfidh na masomo ya dini inshallah. Kwa hiyo kituo hichi kimejengwa, malengo makubwa ni kuendeleza Uislamu, lakini pia ikiwa ni kuhamasisha vijana kuipenda dini yao na kuipenda nchi yao. Sawa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.